Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa yanayohusiana na masuala ya tiba zetu za asili. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika channel yetu hii, basi nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Katika video ya leo nitakufunza namna gani ambavyo unavyoweza kupata faida kwa kutumia taka za baharini. Video yetu ya leo utajifunza faida inayopatikana juu ya taka taka za baharini. Taka za baharini ni ule uchafu ambao unaotupwa na maji kujaa. Kwa wewe ambaye usifahamu taka za baharini ni nini? Taka za baharini ni ule uchafu unaotupwa na maji kujaa. Maji kujaa sababu bahari ina asili ya maji kuja, sawa, yakaja, alafu ina asili ya maji kutoka, maji yakafanyaje? Yakatoka. Yanaweza kasafiri kutoka hapa mpaka huko, yakaondoka tu pakawa pakavu, na ukapita ukatembea ukafanya shughuli zako, lakini baadaye tena yakarudi yale maji. Sasa yale maji yanapokuwa yanakuja sasa nchi kavu, bi maana yanakuja katika fukwe, pale kuna uchafu ambao unasombwa, na ukisombwa unatupwa. Ukishatupwa maji yanapotoka, ule uchafu unakuwa umebakia nchi kavu. Sasa kile kinachokuwa kimebakia pale ndicho ambacho sisi tunachokiita taka za bahari. Bi maana bahari imetupa uchafu wake. Tumeelewana eh? Kwa hata ukienda katika kando kando mwa bahari, baada ya maji kutoka utakuta kuna uchafu mwingi upo pale, majani majani, sawa. Sasa yale sisi ndiyo tunayoita taka taka za bahari au taka za bahari. Ndizo ambazo unatakiwa wewe uweze kuzifahamu katika siku ya leo, namna gani ambavyo unavyoweza kuzitumia ili kuweza kutengeneza hii njia yako ambayo itakayokupa manufaa mazuri sana katika maisha. Kwa hiyo hii njia itakunufaisha sana kwa namna moja ama nyingine dhidi ya wewe kuweza kujitibia matatizo ya majini, mashetani au matatizo ambayo yanashabihiana na masuala ya kichawi kwa kutumia taka za bahari, sawa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho wewe unatakiwa ukiandae, andaa takataka za bahari, bi maana uchafu wa baharini. Hichi ndio kitu ambacho cha kwanza ambacho unatakiwa wewe uweze kukiandaa. Lakini baada ya kuandaa takataka za bahari, kuna vitu muhimu navyo ambavyo unatakiwa wewe uweze kuviandaa. Vitu muhimu sana ambavyo unatakiwa wewe uweze kuviandaa, au kuna dawa muhimu ambazo inatakiwa wewe uweze kuziandaa ili uzioanishe pamoja na takataka za bahari kwa ajili ya kuitengeneza hii dawa yako. Dawa ya kwanza kabisa ambayo inatakiwa wewe uweze kuiandaa, basi andaa halititi. Dawa maarufu sana na inafahamika sana. Ukienda hata katika maduka ya dawa za Kiarabu, maduka ya dawa za asili, ukiulizia halititi basi utapewa. Umeelewa? Ukifungua ndani yake kuna asili ya unjano, sawa? Rangi yake ni ya njano na ina harufu kali sana. Ina harufu kali sana. Kwa kama huna roho ngumu inaweza taka ikakuchefua ukatapika. Na nimeshaizungumzia sana katika madarasa yangu ya nyuma. Kama unataka kuifahamu kiundani zaidi, basi unaweza kuchukua katika darasa zangu za nyuma ukapitia moja moja ukapata kuielewa kiufanisi sana hii dawa ambayo inaitwa halititi. Hichi ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa wewe uweze kukifahamu. Cha kwanza kabisa ambacho wewe unatakiwa uweze kukiandaa, basi andaa halititi. Kitu cha pili, basi andaa mvuje. Kitu cha pili, andaa mvuje. Sawa, hichi ni kitu cha pili. Andaa mvuje. Sawa? Nenda katika maduka ya dawa za asili, maduka ya dawa za Kiarabu, nenda kanunue huu mvuje. Upo tu, sawa, na bei yake huanzia shilingi 500, 1000 na kadhalika. Kama unaweza kupata ile kopo lake zima, si baya, kwa sababu utakuta ndani kuna punje punje nyingi sana za mvuje. Basi chukua kopo zima, nadhani itakufaa katika kuandaa hii dawa. Kitu cha tatu, basi andaa maji ya bahari yaliyotoka. Maji ya bahari yaliyotoka, bi maana maji yale yaliyokwenda sasa inabidi uyafate uende kuyachukulizia huko huko yalipokwenda. Haya ni maji kutoka ambayo inatakiwa wewe uweze kuyapata. Hivi ni vitu vitatu katika kuiandaa hii dawa yetu. Sawa, hivi ni vitu vitatu au ni kitu cha tatu katika kuandaa dawa yetu. Kitu cha nne, basi andaa majani ya mkaratusi.
Kitu cha nne, andaa majani ya mkaratusi. Mkaratusi nadhani unafahamika sana, na hata katika kipindi ambacho ni cha corona, bi maana kipindi cha COVID, hapa Tanzania tulikuwa tukitumia mkaratusi kujifusha sana kwa ajili ya kuondosha hiyo adha ya maradhi tuliyokumbana nayo katika kipindi hicho. Sawa? Kama utakuwa nao mtaani kwako, nenda maduka ya dawa za Kiarabu wanayauza haya majani. Itakuwa vizuri sana kama ukiyapata mabichi. Lakini kama ukiona mazingira yako yamekubana huwezi kuyapata, basi chukua hata majani yaliyokuwa makavu ambayo yanauzwa katika maduka ya dawa za asili au maduka ya dawa ya Kiarabu. Hata katika maduka ya viungo nenda, haya majani utayakuta yamekaushwa na yamefungwa katika pakti. Sawa? Hivi ni vitu muhimu sana vinne ambavyo unatakiwa wewe uweze kuviandaa. Vitu vinne muhimu sana. Baada ya hapo utaambatanisha sasa na baba yao ambayo ni nani? Ambayo ni majani au uchafu wa bahari au taka za bahari. Vitakuwa vitu vingapi? Vitakuwa jumla ya vitu vitano. Sasa hivi vitu vitano ndivyo ambavyo wewe unabidi uviambatanishe kwa pamoja, ambapo ni halititi, mvuje, maji ya bahari yaliyotoka, majani ya mkaratusi pamoja na taka za bahari. Vitu vitano. Baada ya kuandaa hivi vitu vitano, matumizi yake namna gani utakaweza kufanya? Matumizi yake, utachukua vitu vyako na utavitia katika chungu. Alafu utapika mfuke au utapika nyungu. Sawa? Hapo unapika nini? Unapika nyungu. Tafadhali usipikie katika sufuria, pikia katika chungu. Pikia katika chungu. Chukua chungu chako kikubwa, alafu kisha tia vitu vyako vyote hivi ambavyo ni vitu vitano. Baada ya hapo unachemsha. Na maji ya kuchemshia ndio hayo maji ya bahari yaliyotoka. Usiweke maji ya bombani, weka maji ya bahari yaliyotoka. Na hivi vitu vyake vinne ujaza humo, jumla vitakuwa vitu vitano. Baada ya hapo chemsha. Ukishachemsha, nenda kaoge bafuni kwa kuondosha jasho chafu. Ukishaondosha jasho chafu, bi maana utakuwa umejisugua na sabuni, alafu rudi sasa katika dawa yako, jifushe kwa ukiwa umejifunikiza shuka zito. Usipate hewa ya nje na hewa ya nje isiingie ndani katika hiyo dawa. Jifunikize mpaka uhisi kwamba mwili umetokwa jasho kweli kweli. Unajifusha. Na utakuwa unajifusha asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa wiki nzima, siku 7. Na baada ya kujifusha ndani ya siku 7 hiyo dawa, utachukua sasa hicho chungu chako, alafu kisha utaenda kukivunja njia panda. Hii ni njia nzuri sana ambayo itakusaidia sana katika kuondosha matatizo ya maradhi ya majini mashetani katika mwili wako au maradhi ya kichawi. Nadhani utakuwa umenielewa. Sawa, nadhani utakuwa umenielewa, bi maana kwamba utaandaa vitu vyako, utajifusha nyungu kwa kutumia chungu, na hicho chungu utakitumia kwa kupika mfuke au nyungu. Ukijifusha nyungu, utajifusha asubuhi na jioni kwa muda siku 7, na baada ya siku 7 basi utachukua hicho chungu chako utakwenda kukivunja njia panda baada ya kumaliza kujifusha hiyo dawa. Kama utakuwa una maswali au una maoni, waweza ukaacha komenti yako hapo chini. Sawa, kwani mawazo yako, fikra zako ni kitu ambacho kitakachotupa sisi mwelekeo mzuri wa kuiendesha chaneli yetu hii ya Dimmo TV.